Makofi, praise and worship. Wonderful, wonderful. That's good, that's good. Nataka kuchukua wakati huu kukukaribisha tena. Pengine ulikuja kama tumekaribisha watu, nataka nikukaribishe tena katika Victors Faith Church. Tunaitwa nyumbani ama mahali kwa washindi, kwa sababu ukiingia hapa ni lazima uwe mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ni the home or the house of victors. Nakaribisha sana. Nataka nijue kama tuko na mgeni katikati yetu. Ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi, tungetaka tukutambue, ni kwa sababu tunapenda wageni. Je, uko pale? Wewe ni mgeni? Tafadhali nionyeshe kwa ishara ya mkono, tutaweza kushangilia kwa wonderful, wonderful, wonderful. We have our sister there. Anybody else apart from our sister? Mwingine? Dada yetu, ningekuuliza tusimame, tupungie mkono. Tupungie mkono. Shangilie mkono kwa mgeni. Amen, amen. Nakuomba ibada inapoisha usiondoke, kuna mahali utaelekezwa na tunakukaribisha tena. Ikiwa hauna mahali unaita home church, tunakukaribisha. We have a father, our Bishop Dr. Edward Muchiri. You can make him your pastor. Praise be to God. Let's appreciate our bishop. And Bishop works together with our mom, Senior Elder Lucia. Mpigie makofi. You can make them your spiritual parents na Mungu atakubariki. I always say that our bishop is called to liberate, kwa sababu liberators, they are courageous and they don't fear the consequences, or should I say the consequence. Ulisikia wapi pastor anaambia washirika, ikiwa hutaki kutumikia Mungu usikuje Jumapili? Uliza jirani, ulisikia wapi? Ni Victors Faith Church peke yake. Tupigie bishop makofi. Yeah, for saying it as it is. Praise be to God. Yes. So God bless you, our visitor. Tutakujua zaidi na umekaribishwa tena na tena. Wacha sasa tuwekewe matangazo yetu ya siku ya leo.
Nawakaribisha nyote katika ibada yetu ya tatu. Mimi wenu wala Bensuti. Tangazo letu la kwanza, kila mshirika anayetaka kuhudhuria ibada zetu lazima ajiandikishe na mhandisi wa kanisa, ama pia waweza jiandikisha katika link iliyopo katika mitandao yetu ya WhatsApp, Facebook ama Twitter. Pili, kila Alhamisi tunayo ibada ambayo itapostiwa pale online kuanzia saa 2 jioni. Tuwahimize wote washirika tukaweze kukusanyika ili kuitazama. Tatu, kushiriki meza ya Bwana ni kila Alhamisi ya pili ya mwezi saa 2 jioni. Haya yanafuatia baada ya ujumbe kutoka kwa Bishop ama askofu wetu pale mitandaoni yetu ya YouTube na Facebook. Nne, mashirika yetu yatarejea hivi karibuni. Tano, kila mzazi ambaye ana mtoto ahimizwe kuketi kando naye ibada inapokuwa inaendelea katika ibada yetu, jinsi ibada zinavyoendelea. Sita, tungali tuendelea na maombi yetu, yani chain prayer. Tafadhali jisajili na kikundi cha kina mama, kikundi cha wazee na kikundi cha vijana ili ukaweze kuyapata prayer points zile kwa simu yako. Saba, tungali tunaendelea na petition ama maombi ama maono ya kanisa, maombi ya maono ya kanisa. Ombi la kwanza tuweza penda ama tunataka kuifikia mioyo 3,000. Pili, tutumaini kununua basi la kwenda mission. Tatu, pia tunatumaini kununua evangelism truck. Nne, tunatumai kumaliza kujenga yani jumba la maombi ama retreat center ya Victors Faith Sita, twatumaini kumalizia shule yetu ya Victors Faith. Na saba, twataka kuyanunua yani mashamba haya yaliyomo hapa kanisani kwa uwekezaji wa magari na pia kwa expansion ya kanisa. Na wakaribisha wageni wetu katika kanisa letu la Victors Faith. Ni kanisa lenye upendo, kanisa lenye baraka, kanisa la ukweli, chini ya askofu wetu Daktari Edward Muchir. Ni mie wenyu Wala Binsuti. Asanteni.
Asante. Tupigie Wala bin Suti makofi. Na that time alikuwa wala bila suti. Wala bila suti. God bless you so much Wala bin Suti kwa kutuletea matangazo. Ningetaka tuweze kuinuka, tuweze kuimba hymn ndio twende kusikia neno la Bwana.
Asifiwe Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Hymn yetu ya leo umenibeba juu kidogo, tuna advance pole pole, so utatuwia radhi. Bwana Yesu asifiwe.
Shamba ni Jehova dia. Hey, umenibeba juu, haleluya. Umenijenga juu ya mwamba.
Ambayo ni ya kwanza saa 2 tunaifanya na Kizungu, na pia ibada ya saa 4 tunaifanya pia na Kizungu. Kwa hivyo usije ukashangaa, na tunashukuru Bwana. Hii ibada tunajiita ya kujiachilia na tunafurahia sana. Wiki hii katika siku ya Jumanne tulienda pale panaitwa Naivasha, tukatembelea Naivasha. Tuko na makanisa matatu, hata ni nne, kwa sababu tuna kanisa pale Mai Mahiu na zingine tatu pale Naivasha, Naivasha Central, kuna mahali kunaitwa Mirela pale juu na kuna mahali kunaitwa Karagita. Tulikuwa kanisa la mchungaji Tabitha na Pastor Kamito, wanafanya vizuri sana, wametuma salamu kutoka Naivasha. Pokeeni salamu katika jina la Yesu, wanafanya vizuri sana na tunashukuru. Hata mtumishi hakuwa naamini, alifuatilia sana, akauliza ni lini tulienda, hiyo kanisa ni gani, na kuna utukufu. Ilikuwa ni wiki na watu wamejaa kwa church, wamepata kiwanja pale na Bwana amewatendea mambo mazuri. Situshangilie Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Pia tunashukuru kwa sababu ya Pastor James, tunayo kiwanja tayari. Kanisa lile anaenda kuanza, kuna kiwanja tayari. Tunashukuru familia yake walitoa kiwanja kwa ajili ya kanisa pale upande wa Ruiru kule kunaitwa Witeithie. Witeithie ni bridge ya Thika pale, najua Muthama anapajua, na kwa hivyo nitawaita twende tudedicate ile kiwanja na our dear sister Caro mahali ulipo pale UK, tunasema pamoja na James na familia yenu, Bwana awabariki kwa kutupatia kiwanja ya kujenga kanisa. Situshangilie Bwana. Semeni huyo ndio Mungu. Si useme huyo ndio Bwana. Amen. Basi inua Biblia yako juu tukaweze kurudia maneno haya. Kama huna Biblia, inua mkono wako tu wa kuume, lakini ujifundishe kununua Biblia yako. Sema hili ni neno la Bwana na pia ni Biblia yangu. Naamini kile inasema, nachukua katika mawazo yangu, kukihifadhi katika moyo wangu, kutekeleza katika maisha yangu. Ahadi zote za Bwana katika neno hili ni zangu. Amesema nimeponywa, kweli nimeponywa. Amesema nimeinuliwa, kweli nimeinuliwa. Nalipenda neno la Bwana, naliamini neno la Bwana. Can you say a better amen? Mnaweza chukua viti vyenu na Bwana akaweze kuwabariki sana siku ya leo. Tunafurahia kwa sababu amewalinda, amewatenda mambo yaliyo mazuri. Hadithi moja inasema kuna mtu alikuwa ni mlevi na mahali alikuwa anapita kila siku ni makaburini. Siku moja akawa amechelewa tu na amekunywa mvinyo yake, ameanguka kwa mtaro. Baada ya masaa mengi, masaa kama saa 8 ya usiku, akajisikia, maana kulikuwa kunataka kunyesha. Na ile barabara alipokaribia kaburini, akasikia sauti zikiongea. Akashangaa sauti na ni kwa kaburi ni lini? Akaanza ni kama hiyo roho ya pombe inataka kuisha pale. Ndio alisikia watu wakisema pale, mmoja anasema hii yangu na mwingine anasema hii yako. Akasikia ile sauti, hii yangu, hii yako. Yule mlevi, uamini usiamini, pombe iliisha. Akasema hapa kwa makaburi ni lazima shaitani amekuja anagawanya watu yake. Akakimbia, aliamini kule kwa kaburi mwa shetani anagawanya, akigawanya anasema huyu ni wangu, huyu ni wake. Akimaliza hapo atakuja kwa walio hai. Jamaa alikimbia mbio, akagonga mlango kwa nyumba yake, akaambia mke, kumekujwa. Ni kama Yesu anagawana watu na shaitani, na mimi vile sijaokoka leo nitaokoka. Bwana mke akamwambia piga magoti, akampokea Yesu siku ile. Tupigie Bwana Yesu makofi. Nami siku ya leo nataka kusema hivi, kila kanisa lina grupu mbili, na hata Mungu akiwa mbinguni anasema huyu wangu, ananyamaza, naye shetani anasema huyu yangu. Sasa nataka uamini wewe ni wa Mungu ama ni wa shetani. Wacha tuone, usiseme kitu, ngoja tuone maandiko. Twende Malaki sura ya 3, alafu tutasoma.
Kwa miaka 400 Mungu hakunena na hakusema jambo lolote, mpaka tunaona Yesu akizaliwa na mtu alitoka jangwani anaitwa Yohana akihubiri akisema, tengenezeni njia, maana kuna mfalme ambaye anakuja. Milima yote lazima ifanywe tambarare na mabonde yote lazima yainuliwe. Hiyo ikawa ni sauti ya Yohana. Baada ya miezi 6, watu wengine wasee tatu wakaonekana pale kunaitwa Jerusalem. Wametembea, utawala ulikuwa ni wa Warumi na kulikuwa na kiongozi anaitwa Herode. Wamepita pale wakamwambia, kulingana na utafiti wa hali ya anga kunaonyesha kuna nyota na kuna mfalme amezaliwa. Ako wapi? Herode hakuwa amejua yale, hakuwa Mkristo. Yesu atakapokuja, kama hutakuwa upande wake, tarumbeta italia, wewe utabaki. Watu grupu mbili watabaki, walio makaburini watabaki, waliokuwa hai watabaki, lakini wanaomjua Yesu wakiwa kaburini watafufuliwa, watakaokuwa wakiishi watatwaliwa, na pamoja na kanisa lililoshinda likiwa juu mbinguni tutakusanyika kwa mawingu na safari ya karamu ya Mungu ianze, ndiyo dunia iingie katika mateso na dhiki kuu. Baada ya hiyo miaka ile tunasema 3.5, alafu ingine 3.5 ya mambo mengi, ndiyo tena ile karamu tulienda juu mbinguni itamalizika. Ikimalizika pia shetani atatesa watu wengi, baadaye atafungwa kwa miaka 1000. Kanisa bado litakuwa linatawala pamoja na Kristo. Baada ya 1000 years ndiyo tena hukumu ya mwisho itaingia. Nataka niseme hivi, miaka 400 Mungu hakunena. Alisema hivi, si tumenena kupitia manabii na mitume kama Musa. Kulikuwa na baba wetu wa imani Abrahamu, akina Elija wakaja wakatenda miujiza, Elisha wakatenda miujiza, manabii wengine kama Danieli wakatabiri. Kama watu hawakubadilika, Mungu alinyamaza 400 years. Akasema tangu sasa sisemi kitu, naomba Mungu asiseme, hatasema kitu kwa sababu ya kisasi hiki. Tuwe tayari, akisema tukamate na tutii. Ndiyo Biblia inasema watu wakapiga kelele, wakaambia Mungu mambo mengi, naye Mungu akasema, munasema tumesema nini dhidi yako? Wakaongea mambo, na mambo haya ndiyo tunataka tuone walisema nini na walifanya nini. Twende mstari huo mwingine wa 14. Mstari wa 14 hivi, nyinyi mumesema. Nyinyi waimbaji pointini mikono huku, na nyinyi mlio huku pointi mikono na hapa, kila mtu aseme nyinyi, alafu tusome pamoja. 1 2 3, ukipointi uangalie pale, tuassume sasa ni sisi tunaambiana, tuko sawa? 1 2 3, nyinyi mnasema. Of course sisi ndio tuko hapa kwa madhabahu, kwa hivyo sisi tunawakilisha Mungu, nyinyi ndio hao, lakini Bwana awasaidie. Haleluya! Fanya namna hii, mtu point. Ehe, nyinyi wekeni mikono chini, wacha sisi tuwa point, sisi ndio wa kiroho. Haya, 1 2 3, nyinyi mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Kuna faida gani kuyatii maagizo ya Mwenyezi Mungu wa majeshi au kujaribu kumuonesha kuwa tumekosa mbele yake kwa kutembea kama watu wanaoomboleza? Kwa hivyo Mungu akasema hivi, nimesikia ripoti yenu. Si mnasikia Musa alisikia ripoti kama kaburini, akasikia Mungu akiambia shetani, huyu amelala hapa ni wangu, kwa sababu kuna watu wamekufa, na wakati wa kufufuka, vile nimewaambia, kuna makaburi yatabaki na wafu na kuna makaburi haitabaki na wafu. Kuna Na ni ukweli, siku ya leo kuna watu wanafurahi wakifanya biashara zao, hata wengi wao hawajali vile mchungaji James alituambia, wanaona ni bidii yao na nguvu zao, hawahitaji Mungu, wanalala. Lakini siku ya kiama na siku ikifika, watajaribu, hawataweza. Ningekwambia leo, ukienda Aga Khan, ukienda Kenyatta, uulize wagonjwa, wangebadilishwa, wangetaka wewe uende Kenyatta ulale, wao wakuje church. Wanaomba maana ya magonjwa ya shida, wakisema ningepata nafasi ingine singekosa kwenda church. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Can I hear an amen? Hebu twende mstari huo mwingine. Grupu hiyo ikasema hakuna faida, kazi ya Mungu ni mzigo. Alafu akasema kufanya kazi ya Mungu inasumbua, inavuja moyo, maana hatupati baraka, tunaenda tukiwa tumeomboleza. Tuonavyo sisi, sikia vile wanasema maoni yao. Mimi nataka nikuulize, maoni yako kadri ya neno la Mungu ni gani? Maoni yako ni gani? Biblia inasema tuonavyo sisi ni kwamba wenye kiburi ndio wenye furaha daima. Hivyo ndivyo anasema. Alafu namba 2, watu waovu licha ya kustawi. Sikia vile hao watu wanasema, watu wale wabaya wananawiri baada ya kuiba pesa ya KEMSA, ya kuiba pesa ya NYS, ya kufanya. Kwanza Kenya hii Mungu atusaidie, kwa sababu sasa hawa watu pasa usipowaombea wameanza kuingiwa na uchawi wa Ukikuyu, uchawi wa Kijaluo, uchawi. Mtu akiguswa akiwa ameiba anagang watu wa Murang'a. Murang'a inaonewa na president kwa sababu ametoka Kiambu. Wameru wanaonewa. Mtu akiiba pesa hukukuwa hapo, hiyo pepo ishindwe. Biblia ikasema watu hawa waovu licha ya kustawi, Biblia inasema walionekana wanaendelea vizuri, na haikutosha, hata wanapomjaribu Mungu hawapati adhabu. Nataka nikwambie hiyo ni uongo. Mtoto wako na tuko nao, wakati wamefanya vituko huwatupi siku hiyo, kweli ama uongo? Lakini pia Biblia inasema, hata sio Biblia, Waswahili wanasema asiyefundishwa na mama yake atafanya nini? Kuna siku nilikuwa naangalia profile ya mzee anaitwa Waluke MP, ni wa Sirisia, amefungwa miezi 4, amelia, amesema pale chakula ni matawi moja ama mbili ambayo haijaiva vizuri, supu anasema ni maji imewekwa chumvi ikamwagiwa mafuta. Huko hakuna uhuru, unafaa ile shati ya, unajua nyinyi mnachezaga siku yenye utaingia jela ndio utajua. Unajua mimi nishawahi ingia, si jela, nilienda sel pale Kasarani siku moja. Nimeshikwa tu na polisi tu, hata wewe ulienda. Nikakuta watu pale wakisema chukua huyo pasa. Nilijaribu kuambia askari mimi ni pasa, akasema wewe na upasa wako enda huko ndani. Hata watu hatujapeleka, enda uwapatie morning glory. Kweli mimi ndio niliwapatia morning glory. Ilibidi my wife akuje alipe bodi nitoke. Na ni gari tu pick up, ati sijaandika jina, imenyoroshwa rangi inakaa mpya. Na jina nikaona badala ilale garage, wacha nikuje nayo nyumbani niamkie hapa Kayole iandikwe jina. Nilikutana nao akasema gari haina jina, ni ya mwizi. Wakaongea, nikajaribu, na ni asubuhi 6:30. Imagine niliwekwa pale na yule askari tu alinichukia, sijui kwanza aliruka kwa barabara, na mimi naamini gari hii ndio imenyoroshwa rangi, nimejifunga mshipi pale wakati wa mishipi, kila kitu iko sawa, umeweka reflector nyuma, umeandika ile kitu inaitwa 80 kilometers per hour, insurance ni mpya, miguu ndio ile, yani ile gari ilikuwa ya blue, ukiangalia hivi imesimama. Askari yule had nothing of that. Akaniambia twende ndani, haya unasema utaambia mkubwa, sisi ni kutumwa tumetumwa na utamwambia. Ukifika pale hata hakuna mambo ingine, toa kiatu moja, toa mshipi, ingia ndani. Ukiona kama ni mchezo. Hiyo dakika kadhaa, hiyo masaa, alafu anakuambia tunakupatia dakika 2 upigie mtu mmoja simu. Of course nilikuwa najua ya mayovu, nikamwambia nimeshikwa, nimewekwa ndani. Kabla sasa nipelekwe, ndio akatumana, bodi ikawekwa, Was that? Nasema hivi, siku ya adhabu ya Mungu ndio watu watajua wakiona kama ni mchezo. Utaona tu, kwani kumeendaje? Kwani kuna kuaga aje? Wakati huu una nafasi, tumikia Mungu. Usikuwe kama hao watu wanasema wanaofanya vibaya wanaonekana kama wanawahili. Ni kwa muda tu. Can you say ni kwa muda tu? Mimi nataka uende kwenu Geshagi uniletee mwizi aliyekuwa mwizi na amezeeka. Hawezi. Mtu yote hufanya maovu anakufa haraka. Ukitaka kuishi sana, andamana na kutumikia Mungu katika jina la Yesu. Hezekia, mnajua alikuwa hapa, lakini akasema, Bwana kumbuka nimekutumikia. Mungu akamuweka miaka 15. Wewe unasema unataka kuishi. Tabitha, kile kiliokoa Tabitha alipokufa, na alikuwa Mkristo, maana hata wachungaji na maaskofu wanakufa. Kile kiliweka Tabitha aishi, alikuwa ametumikia Bwana kupitia karama yake ya kusaidia waliokuwa na shida. Peter akakuta wamama wakilia, wanainua masweta, wanasema hii sweta ni Tabitha alikuwa anashona hata haijaisha. Petero alipoona yale akasema, nionyesheni mahali mmemweka. Tabitha akapata nafasi tena. Lazaro huyu mnasema alifufuliwa, huyu alikuwa ni rafiki wa Yesu. Yesu alikuwa analala kwa kina Lazaro Bethania. Wakati alisikia Lazaro ni mgonjwa, dada zake wakatumana, akafa. Angalia katika Yohana 11, Yesu alipofika walimwambia, unayempenda aliyekuwa besti yako ameaga. Ule ubeste wa Lazaro kutoaga nyumba yake Yesu analala, akaona kweli huyu mtu ataishi. Can I hear an amen? Mungu anaweza ahirisha kifo chako kwa sababu ya huo ushirika huo unakuja kwa nyumba yako. Can I hear an amen? Mungu anaweza ahirisha magonjwa yako kwa sababu ya vile unajitoleanga, unasimama na watu wengine kwa ajili ya kazi ya Mungu. Naomba Bwana awapatie ufunuo katika jina la Yesu. Mnajua siku ya leo kanisa hili vile mmekaa, 20%, 20% peke yake ndio waaminifu katika kufanya kazi ya Bwana na katika kutumikia Mungu. Senior elder can tell you, we have the books ya matoleo ya kanisa. 20% peke yake chini ndio wanatoaga tithe, ndio inalipa stima, watu watendakazi wa kanisa hii na walimu wa shule, na 20%. Kwa hivyo kati yako wewe umekaa, are you faithful to God? Na sio tu pesa, maana watu wa Pentekoste ikitaka wanasemaga ni pasta tu pesa, hata ushirika wa nyumbani ni chini ya 20 jumla ambao wanaenda home cell. Kwa wamama tukiitana mikutano hivyo hivyo, naye Biblia inasema tuonavyo sisi ni ya kwamba wenye kiburi ndio wanafaulu. Sasa wataona wewe ambao umetoa nyumba yako na unajitolea masaa yako, wewe ni mjinga. Yeye mtu anajihesabia masaa mawili ako pale anafanya job na anaonekana kama ananawiri. Wacha nikuambie ukweli wa mambo nikiwa pastor yako. Let me tell you the truth. Mungu hana haraka, lakini siku yenye hukuja anakujanga full throttle. Ibada ya asubuhi niliwaambia aje, msichana wetu na ni wa bishop alifika miaka ingine anaangalia mama yake, ana mwili kama mama, anaangalia Lucia hivi na nashindwa sasa, huyu mama niko na KCC na yeye ako nazo. KCC ni nyonyo, kwani ni nini? Anamwangalia anashindwa ni nini mama anayo sina, anaigiza madharau. Akaanza saa ingine anachelewa. Mimi nikatoa ilani nikasema nyumba hii, nikaambia our house manager, house help, hakuna mtu atawahi funguliwa gate kama hajapiga kengele, hata kama ni saa 6 ya usiku ndio ikipigwa. Hata mimi naamuka naangalia mahali dirisha ya nyumba yetu iko, naonaga gate. Ukiwa mzee Muthama, hapana, lala huko ndani, lala hata kama ni sitting room, mlango inaingiliwa, angalia ndio ujue ni nani anakujanga. Praise the name of Yako. Leo mchungaji ameomba hapa akasema God can give us a new beginning. Waisraeli walipiga kelele wakasema, number one, hatutatumikia Mungu maana hatuoni faida, tunadharauliwa. Namba two, wakasema mambo ya Mungu, wale wabaya ndio wananawiri, lakini hiyo ni uongo tu, maana hawana chao na siku yao ikifika itafika. Mimi naomba leo Bwana awape amani, awapatie moyo wa kumtumikia, ndiyo jina lake liinuliwe na nyinyi mpate baraka katika jina la Yesu. Can I hear an amen? Kwa hivyo huyu mtu akaendelea kusema maneno mengi. Wacha twende mstari huo wa 16 ndio tuone what the Bible says. Mstari wa 16 unasema nini? Unasema ndipo watu wanaomcha Mungu. Tunaona grupu ya kwanza ilisema mambo mengi, ikasema ya kwamba ni bure kutumikia Mungu, hakuna furaha. Wacha tuangalie mambo manne watu hawa waliamini. Ndipo watu wanaomcha Mungu Mwenyezi Mungu wakazungumza wao kwa wao, naye Mwenyezi Mungu akasikia mazungumzo yao. Kila siku unaongea, Mungu husikia. Unaelewa vizuri? Ukiongea mambo ya kanisa, Mungu husikia. Ukiongea lolote, Mungu husikia. Na sio hivyo tu, anasikia na kitabu kikafunguliwa, mazungumzo yao yakaandikwa na ikawekwa kitabu ambapo kiliandikwa kumbukumbu ya wale wanaomcha Mungu. Every good thing you say inaandikwa na Mungu atakulipishia na atakubariki katika jina la Yesu wakati wote, na usijali masaa. Mungu siku ile beautiful day akikuja hivi, dunia yote itajua na watu wote watajua. Usikose, usikate tamaa, fanya kazi ya Bwana na Bwana atakubariki. Mambo gani walisema? Jambo la kwanza, hicho kikundi kilisema, kikundi cha A ambacho kilikuwa kinaongea mambo mabaya, kilikuwa na mambo manne ambacho walisema. Jambo la kwanza, walihukumu Mungu wakisema Mungu si mzuri. Ukisoma mstari wa 13, hawa watu walihukumu Mungu wakasema Mungu si mzuri, anatuonea, anatubebesa mizigo. Wakapiga kelele, wakaongea mambo mengi. Tuko mstari wa 13, wakanena mambo. Mimi nakuuliza leo, katika kutotumikia Mungu kwako, ni mambo gani umekuwa ukiongea ambayo Mungu akiyasikia si Mungu ya si ya mambo ya baraka? Mwenyezi Mungu asema hivi, maneno yenu yamekuwa mzigo kwangu. Hebu nitazame leo nikuulize, je, maongeo yako yamekuwa ni mzigo kwa Mungu ama yamekuwa ni baraka? Jiulize wewe mwenyewe, lote unalonena kuhusu kazi ya Mungu. Tusiongee biashara, hii haikuwa biashara. Kuhusu kikundi cha wamama, wewe chairlady si mara moja amekuja, hata chairman akaniambia, mchungaji, nataka niachane na hiyo kiti ya chairman kwa sababu kuna wazee wanapiga, wanaleta siasa, tukisema tufanye hiki hawataki, wanataka tusifanye lolote. Nikaambia chairman, hii ni kazi ya Mungu, endelea, jipe moyo. Chairlady the same anasema kuna wamama hata ukisema nini, hata saa hii kuna mtu hapa hajawahi hata omba chain prayer, na tumekuwa nayo tangu corona ikuje. Unasikia vizuri? Hawa ndio Mungu anasema nimeona mienendo yenu na maneno yenu yamekuwa mzigo kwangu. If you are Mungu mpaka anajuta, kwa nini niliokoa huyu? Kwa nini huyu mtu alikiri Yesu ni Bwana? Naomba ukitoka hapa usikuwe mzigo kwa Mungu tena katika jina la Yesu. Uwe mtu wa baraka in Jesus name. Hiyo group, jambo lile lingine la pili walifanya, walikuwa na moyo wa kujipenda wao wenyewe. Mstari wa 14, walijipenda wao wenyewe, walitaka yale mambo watakayopokea katika jina la Yesu. Walipenda wao wenyewe waweze kubarikiwa. Nyinyi mnasema kumtumikia Mungu ni bure, yaani ni Nikutafute kilicho kizuri, nikubariki teletele. Kwa hivyo unaona mtu analipa hiyo tithe Sunday akigojea Monday Mungu ashuke. Na hao ndio watu wanaenda kwa mlima wanaombi, wanasema Mungu usiposhuka wiki hii wewe si Mungu. Mimi nakwambia hivi, Abraham aliambiliwa mtoto akangoja 25 years. Panda mbegu asubuhi, mchana na jioni, haujui ni gani itakayomea. Hawa watu walikuwa wana nia baya, na tuna watu hao kama kwa kanisa wanatumikia Mungu wakiwa wamebagei, hawajitolei kabisa, ni kama wanapima Mungu. Kwa hivyo wanalipalipa fungu la 10 miezi 3, alafu wanakata, maana wanaona sijaona faida, sijakuwa promoted, lakini hawajui maybe 3 years from today, hata sio promotion, labda kuna mtu atafutwa kazi, wewe upewe hiyo cheo, unajiharibia. Usijiharibie katika jina la Yesu. Can I hear an amen? Hata watu vijana, mtu anakaa anaona hakuna, umeuliza wasichana wameleta shida, hauna hata chochote, unaondokea njia ya Bwana. Usiondoke, kaa katika Bwana, na siku ya baraka itakapokuja kama Abrahamu, utabarikiwa na mtoto katika miaka imesonga, na utacheka kama mtu anaitwa Sara, na utaita mtoto wako Isaka, maana Isaka maana yake ni furaha ya Bwana. Naomba Bwana awafurahishe siku yenu ikifika katika jina la Yesu. Can I hear an amen? Usikimbie mbele ya Mungu, fanya kazi na bidii. Watu wa kuheshimu. Mungekuwa kama mimi, si nimekaa hapa hii church miaka 15. Nimezeekea hapa hapa, nimekuja nikiwa kijana, nimekuja nikiwa na nywele, lakini sababu ya mastress na kusumbuliwa, unajisumbua hapa hapa. Lakini nimeona wema wa Bwana katika mahali hapa katika jina la Yesu. Nikikuhesabia zile baraka nimepata mahali hapa ni mingi. Na wewe naomba tulia mbele za Bwana, siku yako ikikuja utaimba wimbo mpya katika jina la Yesu. Naomba Bwana awape ushuhuda mpya na wimbo mpya katika maisha yenu katika jina la Yesu. Imbia Bwana. Mimi nilianza kwaya mchungaji, kama vile ulisema, kanisa nililokuwa naenda, nikasema siwezi kaaga church, nikakuwa interpreter kama wewe. Kwaya ya pale tukaona sasa wacha tuachie wamama, tukaingia praise and worship tukiwa vijana. Sikujua Mungu ataniita niwe full time minister. Saa hii niko hapa na ninashukuru Bwana katika jina la Yesu. Naomba pia wewe ukiwa mwaminifu, Bwana akutengeneze njia katika jina la Yesu. Usife moyo, usife moyo mpendwa, ng'ang'ana katika kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Jambo la tatu ambalo watu hao wanapinga Mungu walikuwa nalo ni kitu kinaitwa, walikuwa wamekosa tumaini la kuendelea kuishi maisha ya kimungu. Yaani walikosa ile spark, walikosa motivation ya kuendelea kuishi maisha yaliyompendeza Mungu. Na tunaweza angalia na tuone ya kwamba hawa watu walikuwa wanapiga kelele, wanasema mambo mengi, hawakungoja mwisho. That's why ukiona ile mambo wanasema tumekosa mbele yake, tumekosa. Hiyo mstari ingine wanasema hakuna faida, hakuna baraka, afadhali tuendelee kutenda mabaya. Haijalishi, kutenda mabaya haitabadilisha nia ya Mungu. Kuna watu wanasema hata sitaanza kutumika church. Nimewaona wengi, si nimekuwa pasa, mtu anagoma. Unamuita mkutano na hana genuine reason, hata sema apology na hata kuja. Na unaona ni mazoea. Hata niko na reje sasa ingine naangaliaga nasema no wonder. Na pasa asante. Kuna mtu anaweza enda hapa, hebu niwaambie, hata ukienda ubarikiwe ukuwe na kazi kubwa, ufikirie ni wewe. Ukisoma yale 3:6, hebu tuwekee 1 Corinthians 3:7. Hiyo pasa alisoma asubuhi. Hii ya 6 inasema Paulo anaweza kuwa ndiye alifanya nini?